Maamuzi mabaya kwa sababu ya kuogopa watu, kwa sababu ya kuogopa macho ya watu, kwa sababu ya kuogopa watasemaje watu kama wengi au mtu mmoja. Inawezekana umeogopa mtu mmoja, umefanya maamuzi ambayo yanaleta madhara, maamuzi mabaya. Inawezekana umeogopa kundi la watu na ukafika mahali ukafanya maamuzi mabaya. Watu ni kigezo kikubwa sana cha watu wengi kufanya makosa kwenye maisha. Watu wananionaje? Watu watanielewaje? Nitaonekanaje? Nitaonekana dhaifu, nitaonekana sina maana, nitaonekana nini? Nitaonekanaje? Watu wanafanya maamuzi mpaka ya kujiua kwa sababu sasa itakuwaje? Nitaonekanaje? Aibu yote hii nitaiweka wapi hii aibu? Kwa sababu ya kufikiri nitaiweka wapi hii aibu, mtu anaamua kujitundika. Chukua maamuzi kama hayo. Kumbuka kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yuda. Baada ya kufanya maamuzi mabaya ya kumsaliti yule ambaye alikuwa hana kosa, ya kumsaliti yule alikuwa hana dhambi, ya kumsaliti bosi wake, ya kumsaliti kiongozi wake, alipofanya lile kosa na baadaye anafika mahali anagundua alifanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa. Wakati huo Yesu ameshakufa, huwezi kumrudisha tena. Ameshakufa. Kama ni ndoa imeshakufa, kama ni uhusiano umeshakufa, kama ni biashara imeshakufa, kama ni kazi imeshakufa. Wakati unafanya hayo maamuzi unagundua kwamba sasa nimekosea, nimemsaliti, nimesema uongo. Analia, anarudi kwa wale watu waliokuwa wanamchochea, anarudi kwa wale waliokuwa wanampiga upambe, anaenda kuambia mlinidanganya, nikamsaliti yule mwenye haki. Kama anamwambia hilo ni juu yako, alituhusu. Vile vipande 30 vya fedha Yuda anaviamua kuvirudisha. Anambia hii haituhusu, kama unarudisha tuenda kununua ardhi, tutakuwa tunazika watu kama wewe. Wale wapambe wale waliokuwa wanasherehekea maamuzi uliokuwa unayafanya, wakati consequence, madhara yanakuja juu ya yale maamuzi, they stay aside, wanakaa mbali. Uliamua mwenyewe, kwani sisi ndio tulikuwa tunakulazimisha? Kwa tulikulazimisha, si tulikwambia? Hukufikiri mwenyewe. Yuda analia, anasema ufanyeje? Vipande 30 umeshachukua. Wakati huo mwanzoni alifurahia kuviweka kwenye pochi yake, alifurahia kuviweka kwenye mkoba wake, kwa sababu alikuwa anapenda fedha, si unajua? Alifurahia kuviweka kwenye pochi. Maana mtu alikuwa busy sana na fedha, penda sana fedha, kufika kwenye fedha. Na Yesu kwa kweli, pigie makofi Bwana Yesu. Pigie makofi Bwana Yesu. Biblia inasema Yuda alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi. Alikuwa ni mtunza hazina ya huduma ya Yesu. Lakini alikuwa akidokoa fedha kwenye ile huduma. Ninajua Yesu alijua. Sidhani kama Yesu hakujua hilo jambo. Eti jamani. Yesu alikuwa anajua jamaa anaiba, anachukua hela huyu. Angalia kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa sura 26 mstari wa 24. Watu wameenda, wakuu wa makuhani. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 24. Biblia inasema mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Anamwambia haya mambo Yuda, na Yuda anayasikia kabisa kwamba heri asingezaliwa kuliko kumsaliti mwana wa Adamu. Baada ya kuyasikia hayo maneno, kwa sababu alishaamua kula hela, hasikilizi sauti ya pili. Right? Kusikia sauti ya pili unaweza kuwa na advantage. Kwa wakati huyu mtu ameshaamua tayari na mipango alishaipanga, shazungumza na wale wazee. Yesu anasema ole wake mtu yule Na heri kama asingezaliwa. Lakini baada ya hapo Biblia inaonyesha Yuda akiondoka. Yuda yule mwenye kumsaliti akamjibu akasema, ni mimi. Ni mimi Rabi. Akamwambia, wewe umesema ni mimi. Maana tayari hiyo hoja ilikuwa ndani yake. Sasa alikuwa anataka ajue hivyo, anasema tu jumla jumla tu, hajui au anajua kama ni mimi. Ni mimi. Haleluya. Lakini akafanya maamuzi mabaya. Baadaye anapojaribu kurekebisha yale maamuzi, ni maamuzi ambayo hayarekebishiki. Irreversible. Matokeo yake huwezi kuyarudisha, huwezi kurudisha ile hali, kwa sababu kupenda fedha. Na Yohana anasema alikuwa akiiba fedha kwenye lile fungu lao. Yohana sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 6. Utaona Biblia inasema, Yohana anasema Yuda alikuwa akiwaibia fedha, ilikuwa mwivi. Yohana sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 6. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 4. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marihamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, naye nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona marihamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo akaiba. Haleluya. Kufanya maamuzi mabaya kwa sababu ya kupenda fedha. Lakini pia nimesema kwa sababu ya watu. Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 7 hadi wa 13. Samueli wa kwanza sura 13. Tunamuona tu mmoja pale, Sauli akifanya maamuzi kwa sababu ya kuogopa watu, anamkosea Mungu. Angalia Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 7 hadi wa 13, Biblia inasemaje? Ule mstari wa 8 anasema, akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula aliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti watainukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha na kutoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuisikia amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angalikufanya mfalme, ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Haleluya. Akaogopa watu. Yeye kama mfalme alitakiwa amsubiri kuhani, alitakiwa amsubiri kuhani wa Mungu aje atoe ile dhabihu. Kwa sababu ya watu, akaona watu wanamwacha, akaona watu wanaondoka, Akaona watu wanatawanyika, akaamua kuvunja amri ya Mungu, akaamua kuvunja sheria ya Mungu ili kuwashikilia watu. Biblia inasema, akasema na Wafilisti walikuwa tayari wamekusanyika, akaona wasije wakanipiga kabla sijatoa sadaka. Kwa hiyo akaamua kutoa sadaka huku akivunja amri ya Mungu ili aweze Wafilisti wasije wakamkuta hajafanya maombi, watu wasije wakatawanyika kwa sababu wamesubiri siku 7 na Samueli hajaja. Haleluya. Na katika akili ya kawaida ni hekima, Wafilisti wako njiani, wamewazunguka, wako tayari kuwapiga. Samueli mtumishi wa Mungu amemwambia ninakuja. Siku ya kwanza hajaja, siku ya pili hajaja, siku ya tatu hajaja, siku ya nne hajaja, siku ya tano hajaja. Na wanasikia vurugu za Wafilisti huko. Siku ya sita watu wanaona hapa tutapigwa. Siku ya saba jamani, Biblia inasema watu wakaanza kuondoka. Alipoona watu wanaondoka, Wafilisti wamemzunguka, akasema isiwe tabu, sadaka nitakuwa kuhani mwenyewe. Akapanda madhabahuni, akachukua sadaka, akatoa pale. Amemaliza. Kumbe ilikuwa ni jaribu kwake. Yako mambo ambayo yanakuja kama kutujaribu, lakini tunapokuwa tunajaribiwa tunashawishiwa kufanya makosa wakati wa kujaribiwa. Akashindwa kuendelea kuvumilia. Haleluya. Haleluya. Mambo mangapi tumeshindwa kuendelea kuvumilia? Tumesubiri, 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 tumesubiri. Baada ya kuona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ambia hapana, wezekane wanifanye mpango mwingine Bwana. Na kama Mungu alisema iwe hivyo, hapana. Akafanya jambo jingine akakosea. Kuna mambo mengi ndugu zangu tumeyakosea kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kuogopa watu. Lakini sio tu kuogopa watu, kwa sababu ya hofu, sababu ya kuogopa watu, kuogopa hali, kuogopa vitu, kuogopa mateso. Amevumilia, amevumilia, alijitahidi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya saba, watu wanaanza kuondoka. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Umekuja kwenye ibada, ibada yetu inaanza saa 3. Fika saa 3 ibada haijaanza. Saa 4 ibada haijaanza, watu wote wamekaa wanamsubiri mchungaji. Saa 5 msubiri mchungaji. Saa 6 Sema ana moyo huyo. Kama saa 6 itamkuta hapa anasubiri mchungaji, anaambia mchungaji yupo, anajiandaa, anakuja. Saa 7 anamsubiri mchungaji. Saa 8 kama mchungaji yupo na upako upo unafanya kazi, watu wanaondoka. Je, asipokuwepo lisali moja watasubiri? Kama mchungaji yupo na Mungu anafanya kazi na watu wanaona Mungu anafanya kazi na wanaiona kwa macho yao ya damu na nyama, inaonekana kama kuna mtu anaombewa, wanaona kuna mtu anaombewa pale, lakini watu wananyanyuka wanaondoka, muda umekwisha. Watu hawa mchungaji asingekuwepo wangesubiri, wangesubiri. Sema uvumilivu. Kwa mara nyingi tunafanya maamuzi yanayotukosesha hatima zetu. Biblia inasema Sauli, Mungu neno la Bwana kwa kinywa cha nabii likasema, nalikusudia uwe mfalme na nilisema mfalme wako utadumu, lakini sasa kwa sababu ya jambo hili ufalme wako hautadumu. Akapoteza hatima yake kwa kushindwa kuvumilia, akafanya maamuzi mabaya. Akapoteza haki zake kwa kushindwa kuvumilia, akafanya maamuzi mabaya. Akapoteza heshima yake, akapoteza ufalme kwa gharama ya kuvumilia. Haleluya, haleluya. Kwa gharama ya kuendelea kusubiri. Ingekuwa leo Samueli angepigiwa simu na washirika wote, uko wapi Samueli, uko wapi, uko wapi? Lakini wakati huo simu haikuwepo, ibidi tu wakae wanasubiri. Tumepoteza hatima zetu, tumepoteza vitu vingi kwenye maisha kwa sababu ya kufanya maamuzi kwa kuogopa watu, kufanya maamuzi kwa kushindwa kuvumilia hali fulani ambayo unaweza ukaona ni kama Mungu alikuwa anampima Samueli.
Alikuwa anampima Sauli. Sasa baada ya kutoa ile dhabihu tu, Samueli amefika. Baada tu ya lile kosa, Samueli amefika. Kwa nini? Inaonekana alikuwa anajaribiwa uvumilivu wake, anajaribiwa utii wake, unajaribiwa, uko tayari kushuka. Sasa kama mfalme yupo, watu wanamjua mfalme ndiye mkuu, amesimama pale, yuko kwenye ibada, anasubiri mchungaji aje, anajua yeye ndiye mkuu na ana jeshi lake pale. Mungu ataendelea kumsubiri huyu? Sema hapana, nimesubiri vya kutosha. Sema nimesubiri vya kutosha. Kumbe wakati anasema imetosha, ndio Mungu anafika. Anakosa hatima yake, anakosa ufalme, anakosa yale Mungu aliyoweka mbele yake kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kushindwa kuvumilia ile kujaribiwa iliyotokea. Inawezekana aliona ameshushwa. Mimi nitakaaje hapa kwenye ibada, mfalme mzima na vikosi vyangu viko hivi vinanizunguka na watu wangu wako hapa, alafu Samueli haji. Amesahau Samueli ndiye aliyempiga mafuta. Na wakati huo anampaka mafuta. Si unajua Sauli alikuwa ni wa kabila ni la Benjamini. Benjamini alikuwa lile ni kabila dogo ambalo kiutaratibu lisingetoa mfalme. Na alikuwa anatoka kwenye ukoo ambao ni duni sana, ambao yeye mwenyewe Biblia inasema wewe ulikuwa duni, lakini Mungu akakutukuza kwa sababu ya watu. Sema kwa sababu ya watu. Sema kwa sababu ya watu. Kwa hiyo nataka twende kwenye toba. Na kusudi letu leo ni kufanya toba. Mwambie Mungu atusamehe. Hakuna mtu kati yetu ambaye hajafanya makosa kwenye maamuzi. Hata mimi nayesema hivi sio kwamba niko sawa. Yako maamuzi nimeyafanya kimakosa. Mimi ni mwanadamu. Kati yetu hayupo anaweza akasimama akajihesabia haki kwamba mimi hakuna, sijawahi kufanya maamuzi yasiyo na makosa. Tena makosa yamekuumiza wewe, yameumiza na watu wengine yamkini. Kwa watu wanalia kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya, sababu ya kushindwa kuvumilia, kwa sababu ya kukosa maarifa, kukosa hekima, kukosa vitu vyote hivyo ambavyo nimeandika vitu vingi, ni somo refu, lakini basi leo kwa sababu muda umeenda, tuingie kwenye toba na tumuombe Mungu akutane nasi. Kumbuka lengo, nataka Mungu atujaze mafuta kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo kesho yetu itafurahia kwa sababu ya maamuzi yetu ya leo. Haleluya, haleluya. Maamuzi ambayo hatutakaa tujute. Mungu si mwanadamu hata akajuta. Akikusaidia kufanya maamuzi, ni maamuzi ambayo hautakaa uyajutie, hata iwe leo, hata iwe, hata kama watu hawakuelewi sasa, hata kama wanakupinga, lakini Mungu amekuongoza kufanya hayo maamuzi. Yashike, yashike, hata kama hayaeleweki, hata kama hayakubaliki, hayo maamuzi ambayo una uhakika Mungu amekuongoza kuyafanya, kesho itatoa majibu. Leo inaweza isiwe na majibu kwa ajili ya hao watu. Leo inaweza isiwe na majibu. Mara nyingi tunatafuta maamuzi yanayojibu wakati huo huo, ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Lakini majibu ambayo, maamuzi ambayo majibu yake yanaonekana makubwa, mara nyingi yako mbele. Yako mbele yetu. Kesho simama,